Na hizo changamoto umedumu nazo kwa muda gani?
Hizi ni muda.
Ni muda.
Ni muda. Kwa nilikuwa nafanya shughuli zangu tu vizuri, lakini ile mambo ya kuchoka pengine yanakuwa ni mengi mengi, lakini sasa hivi ndani ya wiki kuna tofauti. Hata mwenzangu ananiangalia anasema mbona umekuwa tofauti hivi, hata akiniangalia ukiangalia naona uko tofauti.
Mwenzako yeye hana changamoto?
Anayo.
Anayo? Na ndio sio sema uanze kwanza wewe. Maisha.
Anakuja anakwambia da, sijui mimi nitaanza lini na naambia usijali, wewe ndio unafuata.
Naam.
Dokta, asalamu alaykum shehe.
Salamu alaykum.
Salamu ndugu yangu, unaendeleaje?
Salama tu, habari za huko?
Kheri wallahi. Shehe, mimi nakuja kufutari leo.
Karibu bwana, karibu.
Ah, inshallah.
Na hii ndio tofauti ya kubwa ya dawa zetu na dawa za wenzetu, kwa sababu ni wiki moja tu mwili wako umetoa taswira mpya.
Ndio.
Sasa kuna mtu anatumia dawa miaka 10, miaka 8, lakini bado changamoto zile hazitoki na hazipati ufumbuzi. Sasa nitakupa wiki 2 badala ya wiki moja, nitakupa wiki 2. Uje baada ya wiki. Sasa hivi mstari wa positive hadi dakika 4 hauonekani.
Sawa.
Kwa hiyo nikupe wiki 2 tujaribu kuona namna gani utakavyokuwa. Kamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako.
Ndio.
Mungu ndio muweza, sisi ni kama maadvocate tu, lakini bila Mungu kutaka liwe haliwezi kuwa. Umepata mafanikio mawili, umepata mafanikio kwenye mwili, umepata mafanikio kwenye vipimo kwa muda wa wiki moja.
Kweli dokta.
Tuko wote hapo au tuko au kuchanika?